Kama mbunge nikiwa peke yangu siwezi badilisha ile finance bill, lakini kuna mambo ngumu ngumu na mbaya zaidi katika hiyo finance bill. Na mimi nilisema last year, hii serikali imetafuta kanisa iitoe ushuru, ikakosa njia yoyote, kwa sababu wanajua watanyoroshwa. Lakini kwa sababu shetani anaendelea kuwaongoza, kuwaongezea Wakenya ushuru, wamepata mwanya ya kuanza kutoa ushuru wa magari ambao wanajua kila pasta na kila kiongozi wa kanisa ako na gari. Kwa hivyo, TC, lazima tujiulize swali ni moja. Hii pesa yote inaokotwa, inatafutwa, inaenda wapi? Alafu tunaenda tunachukua ndege ya milioni 200 twende Amerikani tukaombe. As a country, do we need expressway from Nairobi to Mombasa, or we need to connect our counties with proper roads so that business can grow? Na hiyo expressway kutoka Nairobi mpaka Mombasa ni ya kulipwa. Expressway ya kutoka hapa Westlands mpaka Mlolongo tunalipa 30 shillings per kilometer. If you do the math, anaongea kwa Kiswahili wanisikie. You do the math, from Nairobi to Mombasa is 600 kilometers. Times 30 shillings is 18,000 shillings. Kama mwenye gari, si afadhali niingie ndege niende